Sifiwe mtazamaji, naomba ni kukaribisha asubuhi nyingine njema. Bwana ametujalia kuamka salama, na ni jukumu langu na lako tukiwa tunasikia bado tuna pumzi ya uhai tuweze kumwinua Mwenyezi Mungu. Na ndio vizuri asubuhi ya leo nimeonelea kwamba nikuje tena ili tuendelee kubarikiwa na Mwenyezi Mungu na kupata nguvu kutoka neno lake, na tuendelee kuendelea na Mungu na kubarikiwa na yeye, kwa sababu bila baraka za Mungu nikwambia hii dunia itakuwa kazi ngumu sana. Lakini nashukuru kwa sababu uko tayari pale kwa runinga yako ili tuendelee kubarikiwa pamoja. Basi mimi nijitambulishe kwanza kabla ya maombi na kuendelea na wazo la leo. Mimi ni mchungaji James Kimathi, ninaomba tuendelee kubarikiwa. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa nafasi njema hii ambao umetujalia mimi na mtazamaji wangu kuweza kukusanyika hapa kwa ajili ya kupata neno na wazo la leo, na ukapate baraka kwako ili tukaweze kuwa na nguvu ya kukabili siku ya leo na majukumu yake yaliyo mbele yetu. Asante kwa kuwa pamoja nasi. Mungu, tunaomba hayo tukiamini umetusikia kupitia jina la Yesu Kristo tumeona kuamini. Amen. Asante sana mtazamaji kwa sababu ya nafasi nzuri ambao umechukua. Basi nakuomba ukae pale, sitachukua muda mwingi, ni muda tu kidogo tusikie Mungu angetaka tujue nini tunapoendelea kuishi katika dunia hii, tunapoendelea kufanya maandalizi kwa sababu ya kurudi kwake mara ya pili. Kwa hivyo leo tunapata mashauri kutoka kwa Yesu mwenyewe, kutoka neno takatifu Biblia, na ninaamini sasa mpaka sasa umefanya Yesu kuwa maisha yako, mmoja wa maisha yako. Unaendelea kusoma neno kila siku, linaendelea kukutia nguvu, linaendelea kukuongoza. Basi kichwa cha mahubiri ama wazo letu la leo ni kwamba ni rahisi, tunasema Bwana yu enzini. Bwana yu enzini. Ama na kimombo ukitaka inasema our master is on the throne. Our master is on the throne. This means ni kwamba kuna kitu pengine kimekuwa kikikukaza. Kuna kitu ambacho kimekuwa kikivunja mtu fulani moyo, lakini likakuja lili tangazo ama hakikisho ama this assurance, don't worry, don't worry, our master is on the throne. Ni kama huwa unateseka mahali na nyinyi ni watoto nyumbani, mtoto mwingine akwambia usijali, dadia anakuja. Hata unasikianga mtoto ukisema kitu kama hiyo, wewe nichokoze tu, nichokoze tu, lakini dadia anakam, dadia anakam. Kuna that confidence. Kwa hivyo hiyo ndio tunasema hapa asubuhi ya leo. Mimi sijui nini naweza kuwa inakusumbua. I don't know. But kama uko dunia hii vile niko, kuna kitu fulani pengine kiko mbele yako, pengine kinakusunguka, there is something you are not sure what will happen. Ninataka nikuambie leo, kichwa cha leo kimekuja kukuambia Bwana yu enzini. Our master, mimi na wewe, our master is on the throne. Tuangalie neno litakalo tuongoza kutoka kitabu cha Marko. Marko Injili, Marko 4 mstari wake wa 35. Ni somo ambalo liko na ujumbe ulio ndani sana, ujumbe ulio mzito sana ambao leo tukiangalia utaweza kutusaidia. Wacha tuangalie. Ni kupatia msingi kidogo ama background ya neno hili ni kwamba Yesu alikuwa na wanafunzi wake na walikuwa wanaenda kwa makutano kila wakati kuwafundisha. Na siku hii walikuwa wamekaa kwa mkutano na Yesu alikuwa amefanya miujiza mingi na mafundisho mengi, na watu na wanafunzi walikuwa wameona maneno makubwa makubwa kutoka kwa Yesu Kristo. Basi ndio nataka tuingie kwa hii. Kumbuka kichwa chetu cha asubuhi ya leo katika wazo la leo ni Bwana yu enzini, our master is on the throne. Tusome na wewe mtazamaji. Marko 4:35. Aya, siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakawacha mkutano, wakamchukua vilevile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. 37. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwapo katika setili amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Unaona stori hii ukiendelea nayo baada ya mahubiri, walipotoka wakaingia baharini.
Na nikwambie kuna watu wengi hawawezi wakaelewa kuchafuka kwa bahari ni nini. Kama mimi mahali nimetoka sehemu hizi za Meru County, kwetu sisi hakuna bahari. I can tell you, kwetu ni dunia iko tambalale, saa zingine milima milima. Kwa hivyo ukisikia bahari, sisi tunaendanga kuona bahari. No wonder wakati wa Christmas, na ndio nimekuja kuelewa by the way, wakati wa Christmas hii kufunga mwaka, watu wote wanamanga wanaenda Mombasa. Wao wengine hawaendangi kwa kufanya kitu kingine, ni kuona bahari. Kwa sababu mwaka umekuwa na shughuli, wanaenda kuona bahari. Wacha nikwambie, ulize watu wanakaa along Lake Victoria, wanaokaa along Indian Ocean, wanaelewa bahari ikishafuka ni kufanya nini. Wacha nikwambie. Sasa hii ndio siku wanafunzi wameingia chomboni na Yesu Kristo, wamemaliza shughuli za mchana, kuombea watu, kutia watu moyo, mahubiri, uponyaji. Sasa wameingia na Yesu amewaambia tuvuke upande ule mwingine. Kuingia kwenye chombo, hey, bahari nayo ikaanza vituko. Bahari haikujua kuna mwenye bahari ndani ya hiyo chombo. Dhoruba. Wewe sijui umewaiona mawimbi, umewaiona mawimbi. Siku hizi kuna Google, at least enda kwa simu yako Google tu utaona vile inafanya. Hata Google uone tsunami nini nini vitu kama hivyo. Hakuna kitu hatari dunia hii kama maji yakikasirika. We! Sasa hapa dhoruba ndio hiyo. Na unasema vile unaona hii nini chombo kikapigwa, the boat ikapigwa na mawimbi, ikapigwa na mawimbi, na mpaka wanasema ilifika kiwango ya kwamba hata kikaanza kujaa maji. Wanafunzi walilia, walipiga nduru. Nini imetokea? Sisi tunakufa. Unajua vile unaweza fanya. Na wakakumbuka tunalia, tunaangamia na Bwana Yesu ako hapa. Ndio walienda kwake, wakamuuliza vile umesikia fungu limesema, wewe Bwana haujali tunaangamia. Yaani wewe kuangamia kwako si kitu Yesu. Na Yesu unajua nikwambie, kama ndio umefungulia runinga yako asubuhi ya leo, kichwa cha mahubiri ama wazo la leo ni kwamba Bwana yu enzini, our master is on the throne. Unajua Yesu, mawimbi ni kitu kidogo sana. Si ati hakuwa anajua, alikuwa anajua mbati mawimbi ni nini, wacha kijae maji. Lakini ilikuwa mtihani kwa hao wanafunzi, ilikuwa mojawapo ya masomo, elimu Yesu alikuwa anataka waipokee. Kuna some of the experiences, kuna masomo mengine, mitihani mingine, majaribu mengine imekuja tu kuhakikisha ya kwamba wewe umejifunza kumwamini Yesu Kristo, kumtegemea, kuamini ako na wewe. Ijalishi ni usiku, ijalishi ni mchana, ijalishi ni wapi, ijalishi ni kwa corridor, Bwana akiwa na wewe, nikwambie, ijalishi mawimbi itakuwa na uzito kiasi gani, itafanya vile ambavyo inaenda kukusomea hapa. Yesu akaamka. Wacha tusikie kama aliamka. 39 inasema akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Na kimombo inasema peace, be still. Na nikwambie hakuna kitu hakijawahi tii Yesu Kristo. Dakika hiyo Biblia inasema upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Umewahi kukiwa na marumbano na kila kitu alafu ghafla kukanyamaza? Ama wewe ni wakati uko kazini mnapiga kelele na wengine, huyo ukisikia mbosi, kwa sababu kuna masio wengine wakali. CEO anaingia kwa ofisi hivi ghafla, mambo ni kama watu wako wanafanya pa kukatulia. Wewe ni mwanafunzi, wanafunzi mko shuleni, papa papa pala pala, lakini akiingia tu mwalimu kuna nyamaza nga, watu wanaogopa ma CEO, masupervisor, walimu kuliko Yesu. Nataka leo ujue kuna mmoja mkubwa kuliko wao. Hao wenyewe unaogopa wewe. Wakiona bahari inachafuka watapiga nduru vile akina Peter walikuwa wanapiga. Lakini nataka nikuletee asubuhi ya leo mmoja ambaye hata bahari inamheshimu. Kusema nyamaza peke yake, period. Hiyo inaishia hapo. Kukawa shwari kuu kule baharini. Nataka nikuulize mtazamaji, ni nini ambayo katika maisha yako hiyo ambaye imekusukuma sana kiasi ya kwamba hata Yesu unamsahau? Ni kama ukilinganisha hiyo kitu na Yesu Kristo, unaona kama saa zingine hata kama Yesu ameshindwa. Ni ugonjwa, eh? Ni talaka, pengine umestuliwa na mke wako, mume wako atakupatia talaka, divorce, inaweza kuwa ni kubwa. No, kile unahitaji ni kuamsha Yesu Kristo. Hako hapo. Our master is on the throne. Bwana wetu ako enzini. Bado angali kwa mamlaka, ni kumwamsha tu, atumwamushi.
Wewe kile ambacho kinafanyika hapo, pengine ni kazi umetafuta, pengine ni gari gani, ni maisha yako ya Ukristo, kuna kitu ambao umefanya, labda hata ni dhambi ulienda ukafanya. Sasa shetani amekufinyilia hapo, amekufinyilia ni kana kwamba sasa unaona wewe hakuna matumaini, hata Yesu akirudi saizi you are not sure kama unaweza enda mbinguni. Yani dunia imekusonga, shetani ameleta mawimbi ya kila aina yamekutatiza. Nataka nikukumbushe asubuhi ya leo, Yesu wetu, Bwana wetu yu enzini. Tunahitaji tu kumuita, na si ati ya kwamba ajui kile kinachoendelea baharini. Mawimbi yalipokuwa, hata Yesu kabla waingie baharini alikuwa anajua leo wewe tuendeni tu, lakini leo kutakuwa na mawimbi na ni mpaka mjifunze kile Yesu anaona. Anataka kuona hiyo ya kwamba unampatia nafasi, unamtambua katika maisha yako na atakuja. Haijalishi ni mapepo yanakutesa. Kuna watu hata najua pengine unakaa mahali ambapo mabati usiku inapigwa, paa ya nyumba inapigwa, hujui ni nini, ni mapepo. Mapepo ni powerless. I wish I had time tuende hapo chini. Baada ya mtihani huu Yesu aliwapeleka tena hapo. Kama uko na nafasi, pita kwa Biblia yako hapo chini, hiyo sura tu, pita hapo chini uone walipotoka kwenye bahari, kwa sababu ni kama hawakupata ile lesson vizuri. Walienda wakakutana na mtu aliyepagawa na pepo katika mtaa wa Gendala pale, na aliwatokea. Lakini hii yote nimekuja nikuonyeshe Yesu hawezi akatishwa na chochote kile. Pia ukirudi hapo nyuma, hatukusoma kwa sababu ya muda. Ukisoma hiyo Marko ama ukienda Yohana, Yesu kabla hajaingia baharini na hao watu alikuwa amelisha watu 5,000 na mikate 5 na samaki wawili. Huo ni muujiza. Wanafunzi wa Yesu ni kama hawakuelewa, akawaingisha. Hii siku ilikuwa ya kuwafundisha mitihani. Wewe unaogopa mitihani ya shule, mitihani ya maisha pia iko na sehemu yake, ili uweze kuwa na hiyo ujasiri ndani ya Yesu Kristo. Na by the way, wakati wanafunzi wa Yesu Kristo walipopitia hii mitihani, waliendelea kuimarika na kuwa na ile tunaita na kimombo spiritual muscles, ya kwamba waliendelea sasa kumwamini Yesu Kristo na kusimama na yeye. Basi wacha tusikie Yesu kile alichowaambia baada ya upepo kunyamaza. Kukawa na shwari kuu, akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari umtii? Yesu ndiye alihusika kuumba kila kitu: bahari, ndovu, simba, maaskari unayowaona, kwanza hao wameanziwa wakiwa vitoto vitoto, kila kitu unachokiona, miti mikubwa, milima, anything that you can fear hii dunia, Yesu ndiye alimuumba na wanafunzi ndiye aliviumba hivyo vitu. Yesu ndiye wanaulizana au wanafunzi, ni nani huyu hata bahari na upepo wa bahari unamtii? Unafikiri ilikuwa mchangao kiasi gani? Kuna kitu Yesu amekutendea mpaka saizi ambayo unaweza kuuliza ni nani huyu? Kuna kitu ambacho Yesu ameingilia katika maisha yako na uko na uhakika, uko na ile tunaita evidence ya kwamba ni Yesu amenifanyia. Do you have that kind of evidence? Kwa hivyo kama wewe haujakuwa nayo, nataka leo nikuletee huyo Yesu aingilie. Na hata kuna madaktari, kuna magonjwa madaktari wametangaza hii haina dawa. Kuna wengine hata wamekuwekea tarehe, wamewekea pengine ni jirani yako, pengine ni wa relative, wamesema huyu akimaliza siku mbili, miezi miwili, miezi mitatu huyu atakufa. Nani alikwambia? Yesu tunamuita mimi na wewe mtazamaji, aingilie hiyo bahari, jalishi ni ya nini, itulie ka. Umesunguka, umetafuta kazi miaka 5, miaka 6. Nataka tukutangazia habari njema asubuhi ya leo. Bwana wetu yu enzini. Na haijalishi ni challenge gani umepitia. Shetani alikuja akakukona, akakupitisha kwa experience fulani, pengine ni vitu vyako vilivyo. Kwa hivyo hiyo bahari bado unasikia machafuko ndani ya moyo wako. Naomba Yesu akuje alete amani ndani ya moyo wako. Enda ukawa enyewe kuna vitu vilifanyika ndani ya mwili wako, lakini si kumaanisha hiyo kitu inafaa iendelee kuexist ndani ya moyo wako. Hamna. Unaweza hata labda ulipitia hata rape yenyewe, kwa sababu dunia ni mbaya. Unaweza kuwa ulipitia mtu akakubaka, pengine alikuwa mwenzako, alikuwa rafiki ambao ulikuwa unamwenzi, ama ni mtu ulikutana naye tu barabarani. Sasa hiyo bahari bado inaendelea kuchafuka ndani ya maisha yako, ndani. No, dada yangu, naomba nikuhakikishie hivi, Yesu wetu angali enzini, akileta amani ndani ya moyo wako, yeye Yesu ataleta kila kitu kiwe swali, na itakuwa jambo la kuaibisha ibilisi. Manake hizo bahari zote, hiyo machafuko, hayo mawimbi yote yanaletwa na yule mwovu, lakini Bwana wetu yu enzini ako tayari kutupigania.
Sasa nimeongea mengi na wewe naomba kila mtu ajue yake ni gani asubuhi ya leo. Mimi kuna zile ambazo zilikuwa zinatatiza, nimejua siri ni kuita Yesu Kristo atulize bahari. Pengine ni school fees. Yeah, wale ambao tuko shuleni, maybe yuko high school. Unataka kwenda chuo kikuu, haujui pesa itatoka wapi, wazazi wenyewe dalili wameonyesha, so tayari hiyo imeanza kuwa mawimbi, bahari imechafuka. Wewe sasa ni kama unaona dakika yote chombo kinazama. Hapana, tumuite Yesu Kristo. Enda iwe ni hiyo shule pengine umeenda, you are not performing. Kuna zile tunaita non performance, yani unaangalia mahesabu unaona kuna nuru gizani. Hapana, fanya hivi, ita Yesu Kristo. Uone macho yako yakiangalia mahesabu kwanza, unataka hiyo mahesabu yakuje. Kwanza mimi nilipokuwa shuleni kuna subject sikuipenda, na saizi hata sitakudanganya naipenda sana, lakini nikikabiliana nayo saizi nitaita Yesu. Inaitwa somo hili la kemia, chemistry. Chemistry hata wewe najua wengi wananiangalia, unajua hatuna urafiki sana, lakini nilikuja kujua kila kitu ni rahisi ukimuita Yesu Kristo. Kwa hivyo kama wewe ni mwanafunzi na kuna somo unasikia linakutisha, mpaka umeenda college, ulienda kusomea kitu fulani, wazazi wameanza kujuta ni nini walipeleka shule, hiyo isikusumbue. Uko pale, ingia katika chumba chako cha kulala, muite Yesu Kristo. Mwambie Yesu, nimesikia ahadi hii umesoma kwa neno lako kupitia mtumishi wako. Naomba Yesu tulize hii bahari. Naomba Yesu uweze sasa kutoa mlango nitoke kwenye hii bahari. Na nikwambie Yesu ni wa ajabu. Yesu ni wa kipekee. Kwa hivyo jaribu lolote ambalo linakuzunguka, tatizo ambalo linakuzunguka, limekuja tu kukusaidia kujua Yesu ako na mpango mwema, ako na mpango mzuri. I don't know. Mimi sijui ni temptation gani ambayo unapitia. But I came to assure you our master is on the throne. Bwana wetu yu enzini. Nikimaliza ni kusomee hili Wakorintho wa kwanza. Tusome na wewe msomaji, mtazamaji, tusome na wewe Wakorintho. Nimesoma Wakorintho 10. Wakorintho wa kwanza 10. Tuangalie pale na wewe, tusome mstari wake wa 13. Nasema 13, jaribu alikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ili Mungu ni mwaminifu, ila Mungu ni mwaminifu ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili mweze kustahimili. Kwa hivyo kulingana na Biblia hapa, hakuna jaribu ambalo litakuja njia yako ambalo utaliweza. Enda leo hauna chakula. Mungu alijua na mbingu ilipima hilo jaribu, ikaona hili jaribu linaenda kwa mtoto wangu, kwa ndanda, kwa ndugu, na ataliweza. Na ahadi nyingine iliyo hapa, Mungu anasema atatoa mlango wa hilo jaribu liweze kutokea, na ndio uweze kustahimili na uweze kutangaza ushindi wa Bwana. Yesu alipokubali bahari ichafuke, ni kwamba alikuwa katika hilo chombo. Alijua ikichafuka na hawa jamaa wakilemewa, kwa sababu jambo la kwanza watajifanya wajuzi, wana ujuzi wa bahari na wakumanage mboti na kila kitu. Itafika mahali ambapo wananiita. Naomba tuwe kama mitume ama wanafunzi siku ya leo, tumuite Yesu Kristo. Jaribu kukuja, Mungu hajasema tusijaribiwe, amesema tutajaribiwa, lakini jaribu likikuja ni lile tutaweza, tukimuita atatoa mlango wa kutokea kwenye hilo jaribu. Kwa hivyo ninapomaliza, mtazamaji, asubuhi ya leo wewe ndio unajijua kama vile mimi ninajijua. Ninaomba tumlete Mungu katika maisha yetu. Mungu anajua shinda na kila mtu najua ako na kajaribu. Hata kama ni watoto unaona hapo, kuna trials tutapitia. Nataka nikuahidi hata kesho kuna mitihani ya kesho. Siri ni kumweka Mungu na kujua hata likikuja namna gani, Bwana yu enzini. Siri ni kumpigia simu, na bila tunampigia simu ni kumuita tu kwa maombi. Uliite jina la Bwana naye Mungu utaona vile anavyoingilia, kama vile ambavyo walimuita katika hiyo haya ya 39 Marko 4. Kwa hivyo Mungu akubariki, Mungu akuongoze siku ya leo. Nataka tuwe na hiyo wakati wa kuwa tunaomba Mwenyezi Mungu kila wakati. Tunamuita Mwenyezi Mungu, alafu tunakuwa na hiyo imani kwamba yeye ako. Manake Mungu hajaienda mahali. Sisi ndio huwa Tanga mbali na Mungu, lakini yeye hajawahi enda mbali pamoja nasi. Kwa hivyo Mungu hakubariki, Mungu akujalie. Mimi nakuombea neema, Mungu aingilie katika kitu ambayo kinakusumbua. Pengine umevunjwa moyo na mchumba wako ameenda, umegutuka, amekuwa akikuplay for long time, na saizi wewe ni kama unaona dunia imefika mwisho. Huu ndio wakati wa kukuja kwa Yesu Kristo. Labda kuna kitu au kuwa umepanga vizuri, uliingia kwenye chombo wewe peke yako, hamkuingia na Yesu Kristo. Kwa hivyo nakuonya msichana ama mvulana, usiende ukaingia kwa uhusiano tena bila Mungu. Ingia kwenye chombo na Yesu Kristo. Usiende mahali bila Yesu Kristo. Ingia na Yesu Kristo. Kama ni kazini, ukienda kwa interview, enda na Yesu Kristo. Kama ni kwa ndoa, ukienda kufanya harusi na kila kitu, usianze mipango bila Yesu Kristo. Ili chombo kiwe salama, kwa sababu Yesu yuko pale ndani. Jukumu lako tu litakuwa, ukisikia mawimbi yanaleta fujo kidogo, unamwamsha Yesu Kristo, anasema nakuwe na amani, na shwari itakuwa. Mungu hawabariki, Mungu akunemeshe, Mungu akutunze, Mungu atusaidie katika hii dunia, kwa sababu kila wakati mawimbi yapo, lakini habari njema ambayo tumeipata leo ya kwamba Bwana Yu Enzini, Yesu yuko pamoja nasi. Hebu tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa kuwa nasi asubuhi ya leo. Asante kwa wazo hili ya kwamba umetukumbusha ungali enzini, na imedhihirika vizuri pale ulikuwa na wanafunzi wako katika bahari na chombo kile, wakati mawimbi yalikuja kikaanza kusongwa hapa na pale, na kukawa na dalili ya kuzama kila wakati, lakini tunashukuru wanafunzi walikuamsha Yesu na ukatuliza bahari. Bwana, mtazamaji wangu unamjua pia, enda anapitia jambo ambalo limekuwa mawimbi, limekuwa kama dhoruba katika maisha yake, katika moyo wake. Jambo lilimfanyikia na Yesu. Sasa kuna majonzi na majuto, na kuomba Yesu kaingilie na ukatulize bahari, kukaweze kuwa na amani katika maisha yake. Familia hii ambayo inasumbuka, Yesu kalete amani. Kuna watu wako na ugonjwa katika nyumba zao, Yesu imekuwa ndonda ndugu, na kuomba ukalete amani mahali pale. Wale wote wanatoka kutafuta kazi, wamekaa mfalme wakiwa na majonzi kwa sababu ya ukosefu wa kazi, Yesu naomba ukaingilie. Hebu mapenzi yako yafanyike leo na hata milele, na ni kupitia Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Siku njema.